Hapa Kariakoo kama unavyoshuhudia, mashabiki wanasubiri kuiona timu yao. Wako hapa wamekaa wanasubiri, maana kituo kilianzia kule airport, wanapita Karume, wanapita hapa Msimbazi, na mimi nipo Msimbazi kama ambavyo unashuhudia hapa ni Msimbazi, jengo la Msimbazi hili, na hapa ni Kariakoo. Wananchi wako wengi kweli kweli, wamejipanga wakimsubiri mwananchi ama Young Africans anapokwenda kupita hapa. Watu ni wengi kweli kweli, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, wako wengi kweli kweli. Hii yote ni kwenda kusubiri kuiona timu yao ikipita hapa namna hii. Unaweza ukasema watu wanasubiri nini? Basi wametulia, wanamsubiri Young Africans, wakiwa wengine wamevalia jezi, lakini shamra mbalimbali zikiwa zinaendelea kutoka hapa Kariakoo. Tunafahamu ni mabingwa wakiwa kombe la NBC, lakini pia kombe la CRDB Bank, wao ni mabingwa. Bwana, kutoka hapa mitaa ya Kariakoo ni wananchi hawa. Mimi naripoti hapa Bwigane TV, wananchi namna ambavyo wanamsubiria mwali wao kwa hamu, hasa hasa huyu aliyetoka Zanzibar, huyu ambaye hawajamuona, maana wengi walikuwa Benjamin Mkapa la NBC waliliona, na huku wako na makombe yote wakiwa wanayatembeza. Paredi la kibabe kweli kweli. Hapa ni makao makuu, wana Simba wako wengi kweli kweli. Kama unavyoshuhudia wapo wamekaa juu wanasubiri tayari kushuhudia mwali hapa makao makuu ya Simba hapa bwana. Kama ambavyo wanashuhudia hapa Simba hii namna hii. Watu ni wengi kweli kweli. Endelea kushuhudia hapa, tunakupa update zote zinazoendelea kutoka hapa mitaa ya Kariakoo kama ambavyo unashuhudia kwenye bendera za Simba zikiwa zinapeperushwa hapa, na wao bila uoga kabisa, licha ya kupoteza ubingwa, basi wamehakikisha kwamba bendera zao hazishuki. Namna hii bendera ziko hapa, mnyama anapepea bwana. Licha ya kukosa yote, lakini bado anapepea. Hii ndo maana halisi ya ubaya ubwela, wao wanasema hivyo, kutoka makao makuu ya Simba Sports Club hapa namna hii. Bwana, mimi nakuangazia taarifa kutoka Kariakoo hapa, huku tukiendelea kumsubiria Young Africans atapita saa ngapi hapa, paredi likiwa linaendelea pande za huku na huko, kama hivi shamla shamla, mashabiki hawa wa Yanga unawaona, kama nilivyokwisha kusema mwanzo, wana hamu ya kumuona mwali wao. Hawa hapa wametulia kweli kweli. Hii yote kuhakikisha kwamba wanaona vyema kabisa hapa. Endelea kushuhudia